Wasafi Record imetangaza tangazo kubwa hapa Africa ya Mashariki. Wasafi Record ya msanii Diamond Platnumz ilikuwa ikijivunia kwamba ndiyo lebo kubwa hapa Africa ya Mashariki, na hivi tutaviona tukilinganisha mambo mawili ya wasanii wakubwa wawili hapa Africa ya Mashariki. Ukisema Diamond Platnumz pia wengine wataelewa kuwa mwingine ni Harmonize. Usiende mbali ya Afro10 TV na wasalimu wasikilizaji na watazamaji, na hii ni taarifa ya habari za burudani. Msemaji ni Hero Willis. Tukilinganisha haya mambo mawili, tutajipatia fursa ya kujua nani mkali baina ya Diamond Platnumz na Harmonize. Kwanza nataka kukumbusha na kukujulisha kwamba Harmonize alikuwa akipitia kwenye lebo ya Wasafi Record ya msanii Diamond Platnumz kuwa ndiye aliyekuwa akimsaidia. Tukiona mwaka huu tutaona kwamba Wasafi Record imetoa albamu mbili nje na EP 5. Kuna Definition of Love ya msanii Mbosso, kuna I Am Zuchu ni EP ya Zuchu, kuna albamu ya msanii Rayvanny Son from Africa, kuna Promise EP ya Rava Rava na pia kuna Flower One ya Rayvanny, hii ni EP. Tukiingia kwenye Worldwide ya Konde Boy Harmonize, Worldwide imetoa EP mbili tu bila ya kutoa albamu yeyote. Ilikuwa ikitoa Steps ya msanii Ibra, ilikuwa ikitoa pia Green Light ya msanii Killy. Tukilinganisha haya mambo mawili utaona kwamba albamu mbili na EP 5 bila ya albamu yeyote ya Worldwide ya Konde Gang, EP mbili tu. Wasafi Record inatoa fursa kwa wasanii wake. Rayvanny alianzisha lebo yake Next Level Music, na huu msanii Harmonize na yeye alikuwa akipitia kwenye lebo ya Wasafi Record ili aweze kujipatia fursa ya kupanga lebo yake, kuanzisha lebo ya Worldwide na kusaidia wasanii wengine. Na hivi ukikumbuka, unakumbuka kwamba msanii Rich Mavoko na yeye alikuwa akipitia kwenye lebo ya Wasafi Record. Na hivi hebu tuende kwenye mtandao wa YouTube tuone kwamba nani mkali. Diamond Platnumz ana nyimbo 3 zina views kupitia milioni 100. Harmonize hakuna na moja inayokuwa ikipitia views milioni 100. Diamond Platnumz ana Yope Remix pamoja na Innoss'B inayokuwa na milioni 130, 185. Inama pamoja na Fally Ipupa inayokuwa na milioni 108. Pia na Wa na msanii Koffi Olomide inayokuwa na views milioni 109. Harmonize anayokuwa nayo inayokuwa na views mbili kubwa ni Kwangwaru pia na msanii Diamond Platnumz, hii ina 92 milioni, na bado inayokuwa na 33 million pia na Happy Birthday Inayokuwa na milioni 36 kwenye mtandao wa YouTube, na haya yote ni Diamond Platnumz aliyemshirikisha kuwa aweze kupata fursa ya kuona maviewers mengi kama hivi. Tukienda kwenye toto tunaona kuwa msanii Diamond Platnumz ana viewers zinazopita bilioni 1 na masubscribers milioni 6. Tukiona Harmonize tunaona kuwa total views kwenye YouTube yake ni milioni 735 milioni na masubscribers milioni 3 pia milioni 3. Hapo unaona kuwa msanii Diamond Platnumz anamzidi sana, na kuwa hivi vyote alikuwa akimsaidia. Ni hayo aliyotangazwa na Wasafi Record kuwa inavunja marekodi, na hivi tukiviona Diamond ndiye msanii aliyevunja marekodi haya chini ya jangwa la Sahara kwenye country zinazokuwa chini ya jangwa la Sahara. Usiende mbali ya Afro10 TV, na hivi tunakutayarishia habari nyingine hapa, utaweza kujipatia fursa ya kuona habari kubwa zote unaviona hapa kwenye Afro10 TV. Msanii ni Hero Willy.